Kwa hivyo sasa hivi nafikiri tutasalia maisha. Haya, pakuzika ni hapa.
راجعون وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم اكتبه عندك في المحسنين واجعل كتابه في عليين.
Amestarehe, amepumzika, amepumzika min anai dunia. Hii dunia ina mambo hii. Wanaoijua zuri zaidi ni wale ambao wameshaelekea huko akhira, wakikompea kwa yale ambao wanayapokea huko. Lakini ikiwa ni mtu mwovu tunayembeba katika mabega yetu, basi usema ya waili ila aina tadhhabuna biha, niacheni, mnanipeleka wapi? Kwa sababu tayari kishaona yanayomsubiri kule ni mabaya sana. Thabbataka Allahu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Alqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah wa akhiru darin min manazili dunya. Kaburi ni nyumba ya mwisho katika nyumba za akhira, za duniani. Utahama katika miji yote, vijiji vyote, nyumba zote, utajenga nyumba utakazojaliwa kujenga, lakini hii ndiyo nyumba yako ya mwisho katika nyumba za dunia. Wa huwa awwalu manzilin min manazili al-akhirah, na ni nyumba ya mwanzo miongoni mwa nyumba za akhira. Sheikh Hamisi sidhani kama amefika miaka 50, lakini anaweza akakaa hapa kwa zaidi ya miaka 500. You never know, hatujui sote kiyama ni lini. Bwana Mtume kutoka amekufa sasa hivi mwaka 1445 imepita kutokea hijra, toa miaka 10 aliyoishi Madina. Katika 1445 toa miaka 10 yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo Rasulullah yuko katika ulimwengu wa barzakh. Babu yangu na babu yako labda ni miaka zaidi ya 70 60 sasa hivi wako chini ya ardhi, na hatujui wataendelea kuishi huko mpaka lini. Kwa hiyo hapa ni pahala pa kujiandaa, kwa sababu hili ndio geti la mwanzo katika mageti ya kwenda katika nyumba za akhira. Yakiwa hapa pakiwa pazuri. Uthman ibn Affan alikuwa akitolewa maidha, akitajiwa pepo, moto, alikuwa yuko hivi, lakini akitajiwa kaburi ilikuwa machozi yanamiminika. Akaulizwa kwa nini, akasema kwa sababu nimemsikia Mtume anasema kitakachokuwa kizuri hapa, mazuri yote unayokwenda kuyaona baadaye. Pakiwa pabaya hapa, yanayofuata ni mabaya zaidi kuliko ya hapa. Kwa hapa ni pahala ambapo mshairi mmoja aliwahi kusema, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidan fiha binu'ma asrihi la ya'tarihi fiha saqamu marratan kalla wala taridu alhumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Anasema binadamu hata akipewa umri wa miaka 1000, alafu miaka 1000 hiyo awe ana neema kwenda mbele, haugui, hajapata homa, hajapata umaskini, kila anachokihitaji anakipata, min maskanin wa malbasin wa markabin wa mashrabin wa maakalin, kila kitu anacho, miaka 1000 na kila kitu anacho. Anasema starehe zote hizi bila ya ugonjwa, akiingia hapa atazisahau zote, ataona kama hakupata kitu katika hii dunia. Ndio maana wataulizwa makafiri, kam labithtum, mmekaa miaka mingapi katika dunia? Anasema labithna yauman au ba'dha yaum, labda ilikuwa ni siku moja au nusu siku. Siku kitakaposimama kiyama watasema tumeishi duniani saa moja tu. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha. Ndio maisha ya dunia. Kwa hiyo vijana, tusiadaiki na dunia, tuifanyie kazi dunia kama tuko duniani, lakini tuifanye ni shamba la akhira. Ad-dunya mazra'atul akhirah. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالثلج والماء والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم افتح أبواب السماء لروحه، اللهم افتح أبواب السماء لروحه وفي الأرض عن جنبيه. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لحينا وميتنا.
وصغيرنا وكبيرنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فحيه على الإسلام ومن توفيته منا.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.